Nataka tuende hapa sasa. Tukija mara baada ya kumaliza CRDB Federation Cup, tunarudi kwenye ligi kuu ya Tanzania bara, na mchezo unaofuata ni dhidi ya Tabora United, nyuki wa Tabora hawa. Kama wana Simba mmejipanga vipi?
Si tuna protector. Sawa, si tunapoenda yani mlina asali sawa wa kisasa anapokwenda kwenda kulina asali kwenye masega yale. Sio sisi hatuendi kizamani zamani kama walivyoenda wenzetu. Wenzetu walienda na majifu ya moto, waende wakafanya nini? Waweshe moto ndio nyuki waondoke ili wachukue asali. Kwenda pale sasa, bahati mbaya mvua ikanyesha. Mvua ilivyonyesha moto hauwaki, matokeo yake wakalumwa na nyuki, asali wakakosa, wakatoka vinundu vitatu. Lakini sisi tuna vifaa maalum, wakatoka vinundu vitatu.
Wakatoka vitatu.
Umeelewa? Ana asali wakakosa.
Mzee wa misemo huyu.
Lakini sisi tunakwenda kulina asali, iwe mvua liwe jua. Tuna vifaa maalum vya kulina asali. Sisi tunawaweza sana. Kwani sisi tushawalina hapa Dar es Salaam?
Kupiga goli tatu hapo.
Goli tatu hapo. Kwa tulilina asali yetu vizuri na nyuki tukawaua vizuri. Kwa na Tabora nao tunaenda na vifaa tena vimekuwa more modified. Kwa tunaenda na vifaa maalum vya kwenda kulina asali Tabora. Kwa mimi nina uhakika tutarudi na asali na nyuki watakuwa wako salama.
Tabora wa moto, lakini GB 64.
Kaka, sasa Simba ipoje? Kama Simba ilikuwa ina muunganiko tumwatia chuma tatu, Simba hii sasa hivi. Sawa. Kila mwandishi, kila nini, kila mchambuzi anakuambia Simba tayari ishajipata. Wewe unavyofikiri itatokea nini huko Tabora? Sababu msimu wa mwaka jana tumwatia chuma nne pale pale kwao, na Simba yao watu walikuwa wanasema Simba mbovu. Tumwatia chuma nne pale pale. Na ukiona Simba ameshinda na Tabora, amekuja mechi inayofuata na Azam tumeshinda. Ubingwa wa kwetu shehe. Kwa sababu Yanga mimi na uhakika mechi mbili tatu hizi za kwanza tukianza hapa, Yanga lazima apotee. Timu yao bado, timu yao iko very weak, yani inazidi kuwa weak. Kila muda unavyozidi kwenda ni kidevere kiduka.
Hapo unazungumza kishabiki au kama mtu anajua football?
Mpira, mimi nazungumza mpira. Sizungumzi kishabiki. Mimi nazungumza nini? Mpira. Mimi nishakwambia Yanga msimu huu hawana chao. Timu yao ni kidevere kiduka au King Kimaraga. Haya maneno ya Kizalamu nenda nao, utakuja kuniambia mwisho wa msimu. Mimi siongee vitu vikadondoka chini. Swala la kutokwenda robo finali silizungumza.
Unazungumza.
Atakaye kwenda kwenye kundi lao ni MC Alger na nani? Na Elilalo Mdumani. Silizungumza. Yaani mimi ninachokwambia ni mimi naiangalia timu ipoje, wachezaji wanaotumia wapoje na benchi la ufundi lipoje. Yanga wameibomoa timu baada ya kumuondoa Gamondi. Pamoja wachezaji wamechoka, Gamondi angejua atumie mbinu gani kwa sababu wachezaji kashawazoea afanyeje. Lakini benchi la ufundi lilokuwepo sasa hivi halina mbinu. Akishazidiwa tu maarifa akishakosa anakaa chini, anaanza kuongea na Walter. Walter atakupa nini? Umeelewa? Kwa hiyo ndo unakuta vitu kama hivyo. Mimi naangalia mpira. Simba niliangalia, tunafanya usajili zinaanza tu. Kila mchezaji anayetangazwa mimi nikimwangalia katika profile zake, sawa? Nikishamtia kwenye akili yangu nakwambia kabisa huyu mchezaji atatusaidia, huyu hatusaidii. Mimi nilizungumza sawa dogo, huyu hamna kitu.
Na ndivyo ikawa vile.
Mashabiki wa Simba wakaja juu, wewe unawasema sema viongozi, nikamwambia hakuna viongozi hapa wamebugi. Kwani alicheza sawa dogo? Si alikuwa anakaa chini mwenyewe. Mwisho watu wakarudi, bwana jibi kweli. Mimi yani wachezaji wengi mimi huwa nawaangalia, nilimzungumza Chikwende hapa. Yule alitubahatisha tu kigoli kimoja kile kule, hamna kitu huyu.
Patrick Chikwende
Alikuja alicheza hapa. Lakini kina Miquissone, kina nani, kina tuliwazungumza na kweli wamekuja wamefanya vile vitu ambavyo tunafanya nini? Tunavitarajia. Na Miquissone alikuja hapo watu wote walikuwa wanamdharau. Huyo katubahatisha sijui nini sijui kitu gani, kaja Zanzibar Mapinduzi, nikamwambia hamna huyu mchezaji. Mchezaji anaangaliwa B3. Ball brain, ball balance na ball nini? Unaongezea na ball techniques. Umeelewa? Unajua kabisa huyu mchezaji. Mchezaji muangalie maarifa yake, na mpira wa sasa hivi ushahama. Mpira sasa hivi hauhitaji talent, mpira haumhitaji Mbappe wala Neymar. Mpira sasa hivi unamhitaji mtu anayechukua maelekezo sahihi kutoka kwa mwalimu sahihi na kwenda kutumia uwanjani sahihi, ndio unapata kitu. Mpira unamhitaji mchezaji anayejua kutumia muda wake. Muda gani anakaba, muda gani anashambulia, muda gani anacheza, anatakiwa acheze mpira. Muda gani anatengeneza nafasi, muda gani anazuia nafasi, muda gani anatumia nafasi. Na commitment ya mwage jasho lake, huyu ndo mchezaji. Lakini Simba yetu ya miaka miwili nyuma, timu ikishafungwa tu goli moja tayari Chama anatembea. Umeelewa bwana? Wana wachaki na ngoma ndo wanahangaika. Umeelewa? Saido anatembea. Wachezaji wamechoka, hawana uwezo kuwa na timu bora ikiwa wachezaji hawajui wanacheza mpira ili waende wapi. Si umeelewa? Yaani mchezaji anatakiwa acheze anajua kabisa mimi nataka nitoke Simba nende timu fulani.
Nataka National Rally, nataka Mamelodi, nataka Wydad, nataka niende Raja Casablanca, nataka niende Ulaya. Hao ndio wachezaji ambao wanaweza wakakupa kitu kwenye mechi. Sasa hivi ni afadhali mpira wa sasa hivi ni afadhali ukawa na mchezaji asiyejua hata control, lakini ajue afuate maagizo ya mwalimu na amwage jasho lake. Huyo ndo mchezaji sahihi sasa hivi. Mpira sasa hivi hauhitaji visigino. Ndio maana watu wengi hawamuelewi Jean Charles Ahoua. Sio kama hajui kupiga visigino, sio kama hajui kupiga vibaskeli, lakini je, at what time? In which place?
Tunachowaza sisi sicho anachowaza.
Sio anachoanza yeye. Yeye anachoangalia what my head coach need to me. What he tell me. Umeelewa? Which taking it. Sawa? I took from my nini, my head coach. Ndio anachoangalia yule mtoto. Ni mtoto amekulia katika mifumo sahihi ya mpira. Kwa hiyo wewe sasa ukisubiria zile umepata mpira umeruka kama Pacome Zouzoua, watu wenzo wana flow wanaenda mbele, wewe unataka upige shibobo, unataka sijui upande mpira ufanye kama Zidane sijui nini Zizou style, timu inachelewa. Lakini Jean Charles Ahoua twende, tunahitaji mule kunyavu. Ndio anachotaka yeye yule mtoto. Na ndio maana mpaka sasa hivi anaongoza kwa magoli na anaongoza kwa assist. Sehemu sahihi ya kutoa pasi watu wafunge anatoa. Sehemu ya kufunga anafunga, sehemu ya kupiga anapiga. Huyo ndo mchezaji sahihi. Lakini watu wengi hawaelewi mpira. Umeelewa? Haya maneno ninayozungumzia commitment, space na time, hata wachambuzi wako ushawahi kusikia? Wewe ushawahi kusikia wapi? Huu ndo mpira wa sasa. Which time do you defense? Which time do you hold? Which time do you attack? Huu ndo mpira wa sasa hivi. Maana yake hapo muda gani unakaba, muda gani unashambulia, muda gani unachezea mpira. Maana yake ushahusianisha muda pamoja na nini? Pamoja na kutengeneza nafasi. Sasa hivi vitu hivi viwili, time pamoja na space. Yaani matumizi ya nafasi, kuzuia nafasi. Umeelewa? Na kuzitumia nafasi, lazima uwe na commitment. Kuna sehemu unatakiwa ukimbie, kuna sehemu unatakiwa uachie, kuna sehemu unatakiwa upige, ufunge, utafute engo. Muda, time. Muda ndio utakusababisha wewe uende peponi, muda utakusababisha wewe uende motoni, muda utakusababisha wewe ufanikiwe. Mkulima atafanikiwa kwa sababu ya muda, eh? Mwanafunzi atafaulu kwa sababu ya muda, mwalimu atafundisha vizuri darasani kwa sababu ya muda. Everything with time. Kila kitu kinaendana na muda. Si umeelewa? Haiwezekani wewe sehemu yako mfano chips. Chips inatakiwa iliwe kuanzia saa 4 unakuja kufungua saa 7. Alafu usiku unataka upate faida, utaipataje au vitu viishi? Si umeelewa? Kwa hiyo everything goes with time. Yani be punctuality, you going to get a succession. Yani hicho ndio kikubwa. Umeelewa? Yani tatizo ni muda. Sasa je, huu muda wewe timu inatakiwa iflow, wewe unatakiwa upige chenga, si ufanye nini, umpige mtu kanzu, umpige dalis. Sasa ukishampiga mtu kanzu, sisi tumepata nini? Tutaisha hey. Mwisho wa siku timu imefanya nini? Imepoteza. Ndio sawa sawa na Yanga na MCH. Pacome anapiga Zizu style, lakini je, timu dakika 90 zimeisha? Ina maana wewe unapofanya vile vitu, time is not a friend of human being. Muda sio rafiki na mwanadamu. Wewe unapofanya vile vitu unachelewesha muda. Timu inatakiwa itafute matokeo. Si umeelewa? Muda sio rafiki na mwanadamu. Umeelewa?
Sawa sawa.
Kwa hiyo kila kitu kinaendana na nini? Na muda. Kwa hiyo sasa ili utumie, uwe na matumizi sahihi ya muda, lazima uwe na wachezaji ambao wana utayari wa kutumia ule muda vizuri. Watoe jasho lao, wamwage jasho lao. Lakini sio mchezaji mmoja anatembea. Katika wachezaji 10 rafiki yangu au 11. Ukipata wachezaji watatu tu ambao wanatembea uwanjani, hawafanyi kazi, hawatumii muda vizuri, wewe una timu.
Una
Lakini Simba leo ukimwangalia Kapombe anatembea, Chabalala anatembea, Karabu atatembea, sio Abdulrazak Hamza atatembea, Shemaloni atatembea, Pimpin Kamara naye anatembea. Ndio maana unamuona Pimpin Kamara imepigwa counter attack kashatoka anaokoa. Muda anatembea na nini? Na muda. Si umeelewa? Ateba anafika kwenye nafasi kwa kutumia muda. Jinja Zao atatoa nani? Atatoa assist, muda. Kibu Dennis atatembea, muda. Yani everything by time. Hiyo ndio Simba sasa hivi. Umeelewa? Kwa hiyo Simba ni timu ambayo sasa hivi umepoteza mpira, muda, watu wanakaba kwa wakati.
Unawekwa mtukati, watu wanachukua mpira. Sekunde 5 watu washachukua mpira. Sio Simba ile ya mwaka jana mwaka juzi tunanyang'anywa mpira eti kitimu kidogodogo kinacheza pasi 20. Upige pasi 20 na Simba. Simba Fadilu sasa hivi pasi 5 fiki. Tushachukua mpira wetu. Umeelewa? Hii ndio Simba tuko tunataka. Yani within 5 pass we have already taken in, take a ball. Hii ndio Simba. Umeelewa? Lakini leo unakuta katimu kadogo kanakupigia pasi. Mfano kama hapa Yanga na wale Msiaja. Msiaja anamwachia Yanga mpira acheze, akiutaka anauchukua anaenda kushambulia, umeona?
Counter attack.
Counter attack, unaona? Sasa hiyo ndio inatakiwa nini? Matumizi ya muda. Sasa matumizi ya muda anahitaji mchezaji ambaye ni mdogo, na mchezaji mdogo ndo anatoa good commitment. Yeye na commitment inatokana na nini? Na natural commitment. Natural commitment inatokana na uhitaji wa mchezaji. Kwa anacheza anahitaji aende wapi? Wewe Chama leo ana miaka 39, anacheza mpira ili aende wapi? Ameshamaliza. Khalid Aucho ana miaka 38. Anacheza mpira aende wapi? Duke Abuya 34, 35, anaenda wapi? Kwa hiyo hao wameshamaliza. Ndio maana unakuta Mzize kuna kitu bado anakionyesha ndani ya Yanga na Max Nzengeli, kwa sababu hawa bado they have a lot of time to nani for nini, for playing. That's why they give you good commitment, kwa sababu wao wanahitaji kwenda mbele. Yeah.
Tumalize na hili hapa GB 64. Tabora United wamewekewa dau la shilingi milioni 50 endapo atamfunga mnyama. Unawaambia nini wana Simba, lakini pia message kwenda kwa Tabora United?
Yaani hapo Simba ndio utakapoitaka ubaya.
Naomba ya bwe.
Yaani ukiwekewa hela sasa wapo ubaya ubwela ndio unakuja. Walekewa hela Pamba walipata.
Walikosa bao.
Walekewa hela Prison walipata.
Walikosa.
Walekewa Dodoma Jiji walipata. Walekewa hela Mashujaa walipata. Timu zote zilizodhaminiwa hizi na udhamini wa GSM wamewekewa hela wakicheza na Simba wakaze. Lakini je, wanazipata? Hao wanawaponza. Si umeelewa? Simba, yani maana yake hapo wametuamsha Simba sasa. Na viongozi wetu waamke. Wajue kabisa kuna nini hapa. Kwa nini walivyocheza na Yanga wakuwekewa hela? Kwa nini walivyocheza na Azam wakuwekewa hela? Wamewekewa hela na nani? Na Simba tena milioni 50. Si umeelewa? Kuna mechi moja tumecheza mwishoni mwishoni hapa, mechi na nani ilikuwa? Waliwekewa wale milioni si 100 si ngapi sijui. Singida shalikuwa milioni 100. Walichukua. Matokeo yake wanawapa wachezaji kilio.
Mara baada ya game kuisha na
Wanalia maskini ya Mungu. Sababu mishahara yenyewe laki sita sita saba milioni. Wakiwekewa milioni 50 kama hivyo wanajua tukishinda tutagawana milioni mbili mbili. Sasa je, utaipata? Ndio matokeo yake wanafungwa goli wanaanza tena kulia. JKT, si umeona mziki ule? Mwishoni kabisa. Umeona Kapombe anafanya yake penalti, Jincha Zau anaipeleka kule. Kwa hiyo sisi hatuna wasiwasi. Si mechi zetu zote tushajua ni do or die. Kufa na kupona, jasho na damu, blood we sweat, we sweat. Ndio mechi zetu sisi. Kwa hiyo sisi hatuna wasiwasi. Na sio, na ndio maana unakuta unajua Simba inajengeka kivipi? Simba inajengeka kwa sababu inapata ushindani halisi. Na ndio maana mwalimu wa timu pinzani yeye alisema timu yake haipati ushindani kutokana na ligi yetu ni dhaifu. Pale hajamaanisha ligi dhaifu kwamba ligi haina ushindani. Ligi ina ushindani isipokuwa timu yake haipati nini ule ushindani. Kwa nini haipati ushindani? Ndio mambo kama haya. Timu ikija kucheza na Simba inaidiwa, timu ikicheza na Yanga leather fair. Si umeelewa? Kwa hiyo hapa wewe utapataje ushindani? Kwa hiyo sisi yani mimi yani nataka tena waongezee zaidi ya hiyo ili watupe ushindani halisi kuelekea kwenye kucheza nini robo finali, kuelekea nini nusu finali. Na viongozi wetu wasisubutu kutoa hela. Kuonga refa si nani, si tucheze mpira. Wape motisha wachezaji wetu, watoe good commitment, waende wanajua wanachokifanya wale wachezaji. Wanajielewa kwa sababu kwanza wale wana natural motivation ambayo inatengeneza natural nini? Natural commitment, na vile vile wana artificial nini? Commitment. Artificial ndo kama hizo viposhoposho vile wakiaidiwa, lakini natural wale wachezaji wanajitambua. Wanajua kabisa jinsi zao, wanajua mimi nikitoka hapa naenda Ufaransa, nikitoka hapa nataka niende Belgium, nikitoka hapa nataka niende National. Ateba hivyo hivyo, tayari Saudi Arabia washaingia wanamtaka. Si umeelewa? Kwa hiyo sisi hatuna wasiwasi, commitment inatoka kwa wachezaji wenyewe, wanajua, wanajitambua wale, wanaelewa wanafuata nini, wamefuata nini ndani ya Simba. Kwa hiyo hao wengine wanaowekewa hela wao wawekee. Hiyo 50 ndogo waongeze hela. Lakini cha moto atakiona Tabora.
Nikushukuru sana mwana.
Asante sana.